Jina naitwa Saumu Hatibu Haji, ni mkurugenzi mipango, sera na utafiti, Wizara ya Fedha. Sisi kama watumishi wa umma kutekeleza miradi ya maendeleo katika nchi yetu sio jambo geni, ni masuala ya kawaida sana katika utekelezaji wetu wa shughuli za wizara na serikali kwa jumla. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo, kwa kwetu sisi kwa upande wa utumishi, kama ni watumishi, hili jambo sisi tumelipokea kwa faraja kubwa, kwa sababu tunavyoona ni kwamba wananchi wamefurahi kama ambavyo mmewasikia nyewe wenyewe. Kwa hiyo kama sisi ni watumishi wa serikali au watumishi wa umma, tunapofanya jambo letu halafu wananchi wakalifurahia, kwa hiyo na sisi roho zetu hupata faraja kwamba tunafanya kazi nzuri na wananchi wanatukubali. Mradi huu hatukupata changamoto kubwa sana ambazo labda zimefanya mradi wetu uchelewe kutekelezwa au usitekelezeke, kwa sababu wananchi wa Kwahani kwanza wenyewe ni waelewa na wenyewe wanahitaji maendeleo. Na kama mnavyoona hakuna mwananchi ambaye hahitaji maendeleo. Mwananchi mzalendo atapenda maendeleo ya nchi yake. Na hii ni mikakati ya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo wao wameipokea. Kwa hiyo hatukupata changamoto sana. Changamoto zilizojitokeza ni changamoto za kawaida ambazo hizo zilikuwa nje ya uwezo wetu au ya mipango yetu. Changamoto kubwa ya kwanza ambayo tulikumbana nayo wakati wa kuanzisha huu mradi. Wakati wa kuanzisha mradi huu, kama mlivyosikia katika hotuba za uzinduzi zilizotolewa pale, kwamba mradi huu ulianza kutekelezwa mwezi wa Oktoba mwaka 2019, kipindi ambacho sote ni mashuhuda kwamba kilikuwa ni kipindi cha mvua kubwa sana, na hapa palikuwa pana shughuli kubwa za uchimbaji wa misingi kwa ajili ya kunyanyua haya majengo. Kwa hiyo kwa kipindi kile tulichelewa kidogo kwa sababu ya ile hali ya mvua. Ilikuwa kila wakichimba mvua inanyesha, maji na udongo yanatengeneza tope. Kwa hiyo zile harakati nyingine inabidi kwanza zisimame, tupishe ile mvua imalize. Lakini baada ya kumaliza tu mvua, basi alhamdulillah Mwenyezi Mungu akayaongoza na watendaji tukasimama kwa ajili ya kuhakikisha hili jambo linafanikiwa tena kwa wakati. Mradi huu mradi ni mkubwa na una awamu tofauti tofauti. Katika leo hii tuko awamu ya kwanza. Awamu ya kwanza yenyewe sio kamili. Yaani hii ni sehemu chache katika hiyo awamu ya kwanza. Kwa hiyo maana yake hata ile awamu ya kwanza bado hatujaikamilisha. Kwa hiyo katika sehemu hii ya awamu ya kwanza, mradi huu, yani ujenzi huu umehusisha jumuisha tawa 5, na hizo tawa zitakuwa zina majina. Tukianzia upande wa Mwembe Njugu kule, Mwembe Njugu pale kwenye eneo ambalo kulikuwa kuna jaa, ile ndio itakuwa tawa A. Tutashuka zetu huku moja kwa moja mpaka hapa ambapo tupo ndani ya nyumba hii, hii inaitwa tawa E. Katika eneo hili bado hatujakuwa na mipango kwa muda huu kwa haya majengo. Hapa mabloki tawa hizi 5 ambazo zinafanya block nyumba za makazi 70. Kwa hiyo wakati tunaanza ujenzi huu, eneo hili lilikuwa ni makazi ya watu, ambapo tuliondoa nyumba 55. Nyumba kwa maana ya nyumba, sio kaya, kwa sababu ndani ya nyumba moja saa nyingine zinakaa kaya zaidi ya moja, lakini nyumba kwa maana ya nyumba tuliondoa nyumba 55.
Na kwa mujibu wa mipango iliyopo kwamba wale ambao wameondoshwa katika eneo hili kupisha ujenzi uendelee, sawa, ndio ambao watakaorudi. Kama mlivyoona au mlivyokwisha kuona kwamba Mheshimiwa Rais leo kwa siku hii ya uzinduzi amekabidhi funguo kwa wananchi ambao ni wakazi wenyewe katika eneo hili, wale watatu kwa niaba, na waliobakia utaratibu wa kukabidhiwa funguo zao unaandaliwa ili wenyewe waje wakae na wahamie. Kwa hiyo katika hizo 70 tutakapotoa hizo 55 zitakazobakia, kwa sababu mradi ni endelevu, sawa, au ujenzi ni endelevu. Kwa hiyo watakaovunjiwa matumaini tena tutawapa zile nyumba ambazo zipo tupu, halafu watakaobakia tutafanya utaratibu kama ambao tumeutumia kwa kipindi hichi kwamba tunawatafutia maeneo ya kukaa mpaka pale mradi unapokamilika. Kwa vile wenyewe hawana matatizo ya aina yoyote, labda kugoma, kuzuia sijui ujenzi usiendelee, nini na nini, na waomba tu waendelee kutupa mashirikiano kama serikali ili tutekeleze ile mipango yetu ya maendeleo na wananchi wetu kama ambavyo imeainishwa katika mipango yetu mikuu ya nchi.
Mtazamaji wa ZinjibarTV, nadhani tumemsikia mkurugenzi sera na mipango Wizara ya Fedha kama ambavyo amezungumza mengi kuhusu suala hili la ufunguzi wa nyumba uliofanyika hapa maeneo ya Kwahani, ambapo wananchi wamekabidhiwa nyumba zao tayari rasmi kwa ajili ya matumizi. Mtazamaji wa ZinjibarTV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu ZinjibarTV, fahari ya Zanzibar.